Taifa kuelezwa kudhibitiwa, shaka imetanda kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma baada ya kutolewa kwa takwimu za ongezeko la maambukizi ya ugonjwa huo mkoani humo hivi karibuni. Kitaifa, maambukizi ya virusi vya ukimwi yameelezwa kupungua kutoka asilimia 7.5 hadi asilimia 5.1, wakati mkoani Geita ongezeko limekuwa kutoka asilimia 1.8 kwenda asilimia 3.5, hatua inayofanya wadau mbalimbali na serikali kuanza kujipanga kimkakati kupunguza maambukizi hayo. Richard Katunka na undani wa taarifa hii.
Chini ya mpango mkakati huo, asasi na taasisi mbalimbali mkoani Kigoma zitahusishwa. Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoani Kigoma kwa kushirikiana na asasi zisizokuwa serikali inayojihusisha na ukombozi wa mtoto katika nyanja mbalimbali la Compassion ni miongoni mwa wadau waliojitokeza kuunga mkono mkakati huo, huku wakijielekeza zaidi katika upimaji na utoaji wa misaada ya hali na mali kwa walengwa.
Kwa mfano, kama mtu ameathirika, naweza kumsaidia kwa kumsaidia hata chakula, mavazi, hata kusomeshea watoto, utapoona kwamba ameathirika zaidi. Ndio lengo kubwa, ili na sisi tuwe na mchango kusaidia serikali yetu isibebe mzigo peke yake.
Sasa tunapogundua wazazi wana shida labda ya kiafya, ndio hapo sasa zoezi Compassion kwa kushirikiana na makanisa wanapoweza kutoa sapoti ya malazi na chakula ili ile mzazi aweze kuishi kwa matumaini.
Mkakati huo unaelezwa kuja kwa wakati na hivyo kutarajiwa kutoa tija zaidi. Dr. Renard Subi ni mganga mkuu mkoa wa Kigoma.
Na wale ambao watagundulika wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tuwapatie huduma waishi. Tusisubiri mtoto mpaka amelazwa, anaharisha, anakonda, anaisha, anakwenda, halafu baadaye ndio unaenda hatua baadaye unasema huyu mtoto wangu kwa ganga kienyeji, utaenda huku, utaenda kwenye maombi, kumbe ni ukimwi.
Baadhi ya wananchi nao kwa upande wao wakazungumzia mpango huo.
Kwanza kabisa unaishi kwa matumaini baada ya kuwa umeathirika, unaishi bila wasiwasi, unaishi ukipanga mipango yako kwa ukamilifu, unakuwa huna hofu.
Tunataka ili tujue afya zetu zikoje, tukishazijua na afya za watoto wetu, tukishaelewa hivyo tujue jinsi ya kuishi.
Mpango wa upimaji virusi vya ukimwi kupitia makanisa hayo ya Kipentekoste mkoani Kigoma unakusudia kuwafikia watu 6,000 katika awamu ya kwanza. Ni Richard Katunka, Star TV Kigoma.